Yes, msanii mpya wa record label ya WCB Wasafi anayefahamika kwa jina la DVOICE ameweka rekodi ya kuwa msanii wa pili kutoka katika record label hiyo kufanya media tours mbalimbali hapa nchini Tanzania. Wa kwanza alikuwa ni Zuchu na sasa ni DVOICE kuweza kuruhusiwa kufanya interview kwenye medias mbalimbali hapa nchini Tanzania. So DVOICE amepata nafasi hiyo akitokea kwenye record label yake na kiroho safi kabisa. So unaambiwa bwana DVOICE alifika katika moja kati ya kituo cha habari kikubwa sana hapa Tanzania na aliweza kufunguka vitu vingi sana, na watu wengi walimuongelea sana kwamba yeye anaweza kufanya kazi na Harmonize pamoja na Alikiba. DVOICE akajibu ni kwamba hawezi kufanya kazi nao, au ikatokea kwamba msanii yeyote ambaye ana beef na bosi wake Diamond Platnumz, basi hawezi kufanya naye kazi ya aina yoyote ile, ikiwemo hawapatani au hawaelewani na bosi wake. So adui wa bosi wake yeye pia ni adui wake, hawezi kujipeleka peleka kupokea simu bila kufikisha kwa management yake ya kazi ambayo ataenda kuifanya. So ni kwamba DVOICE hawezi kufanya kazi na Harmonize, pia hawezi kufanya kazi na Alikiba. Hii ni kwa sababu ya mitazamo tofauti tofauti, kwa sababu tunafahamu kwamba Alikiba pamoja na Harmonize ni wasanii ambao hawaelewani na Diamond Platnumz kwa kipindi hiko kirefu sana, na tunafahamu mabifu yao tangu nyuma. So kwa mujibu wa DVOICE anasema hawezi kufanya kazi na hata wasanii wengine ambao wapo kwenye record label ambazo hao wasanii wanapatikana pia hawawezi kufanya kazi na record label yao. So hata yeye hawezi kunyanyua mguu wake kwenda kufanya kazi na Harmonize au na Alikiba. Ikitokea kama bosi wake ataruhusu, basi na yeye atapata nafasi ya kwenda kufanya nao kiroho safi kabisa. Hayo ndo majibu ya DVOICE. Kwa upande wako unaonaje? DVOICE yuko sawa au unaweza ukasema kwamba pengine beef la Diamond, kwa nini Dogo Janja anaingilia? So dondosha comment yako hapo, utakuwa umetisha sana.